Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Siku ya leo mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amewasili nchini South Africa huko Pretoria, na ameonekana katika video akiwa na balozi wa Tanzania nchini South Africa, Meja Jenerali Gaudence Milanzi.
Jumapili tunashinda kabisa kabisa kabisa.
Ehe. Tunashinda kwa kishindo, si nimekupokea? Eh?
Shukrani nyingi, super comfortable, niko nyumbani, I'm home.
Are you comfortable? Ehe. Ehe.
Jumapili tukutane uwanja wa Orlando inshallah.
Orlando tunashinda. Tunawaambiaje Simba walioko Dar es Salaam? Tunakata mtu vibaya sana, hatari.
Asante, asante.
Hivi karibuni Simba na Orlando kumekuwa kama kuna mvutano usiokuwa wa moja kwa moja kutokana na klabu ya Simba kuona maneno ambayo iliyatoa kocha msaidizi wa Orlando Pirates, kocha Ncikazi, kuwa yana vitisho visivyokuwa vya moja kwa moja, na Simba waliandika statement ya kuomba ulinzi kwa balozi zote mbili ya South Africa lakini pia ya Tanzania. Na hii leo tunaona CEO wa Simba ameshatangulia kule Barbara Gonzalez. Kupitia Instagram yake amesema kuwa landed safe in South Africa, tumefika kwa lengo moja tu, kufuzu. Na moja ya watu ambao ni wadau wake wakubwa, marafiki yake mkubwa Kamara Ibrahim amemcomment na kusema kuwa good luck in South Africa. Na tunaona picha pia Insta story Pretoria South Africa akiwa na moja ya kiongozi wa nchi hiyo na vitu vingine vingi ambavyo viliendelea huko katika siku ya leo. Lakini kabla hajaondoka siku ya jana, Barbara Gonzalez kupitia Instagram yake aliposti picha yake na kuandika kuwa dear, akaweka dash, if you want to play mind games to garner sympathy for a loss, please keep my club and my country name out of your mouth. See you on Sunday. Sincere BG Barbara Gonzalez. Na kwa kutafsiri hapa nakwambia mpendwa, kama unataka kuonesha mind game ama kucheza mind game kwa kuonekana kwamba kutia huruma baada ya kupoteza, akizungumzia ule mchezo ambao Orlando walipoteza dhidi ya Simba katika dimba la Mkapa, anakuambia weka mbali klabu yangu na nchi yangu, weka mbali kabisa kwenye mdomo wako, ambapo ukiutaja vitu ambavyo vilisababisha upoteze, usitaje Simba wala usitaje jina la nchi yangu vibaya. Na nitakuja hapo Jumapili. Na tunaona kabisa alisema anakwenda Jumapili, lakini tunaona amewahi, tunaona amekwenda katika siku ya leo ya Alhamisi. Simba siku yoyote kuanzia sasa wataanza safari kutokea hapa Dar es Salaam, na tunasubiri tu taarifa kutoka kwa afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali atupe tu mwongozo kwamba inaondoka lini hapa nchini. Na Global TV itakuwa pale Joburg kuletea yale yote ambayo tajiri, nitakuwa na Esther Sofe kuletea ama kuhakikisha kwamba hukosi kitu kuelekea katika mchezo huo, mchezo ambao utaamua nani kufuzu, nani kuingia katika hatua ya nusu finali, ni Simba ama ni Orlando Pirates. Simba tayari wana faida ya goli la nyumbani ambalo walipata ama ushindi ambao waliupata nyumbani kwa Mkapa katika siku ya tarehe 17 mwezi huu. Naitwa Irene Kilango. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.